Abdalla Sekeli, dakika 90 za mchezo mgumu kabisa kati ya Namungo Young Africans mkiibuka na ushindi wa bao 1-0.
Yes.
Twende nyingine.
Ya, nasema alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumeibuka na ushindi wa goli 2-1 ambao ushindi unatupeleka leo mechi ndio kwa sisi finali kwetu sisi. Zile mechi ambazo tunasema kwamba ni ngumu kwetu sisi, hii mechi imetutukiza lakini tumeweza kuimaliza. Imetupeleka moja kwa moja kwenye mbio za ubingwa. Sasa hivi ukiwauliza wanasema haina shida hata kama wakiwa mabingwa wao, sisi tunasubiri mechi inayofuatia ligi, tunashinda mashindano ya kimataifa. Asemi ndio usemi wao, lakini sasa hivi ligi kuu tumeikamata.
Ndio.
Yes.
Unaposema sasa fainali yenu ndio mmemaliza, manake unasema kwamba hiyo mechi na Simba huiofii, haiwazi kama fainali, haiwazi kama mechi ngumu.
Yaani sasa Simba sasa hivi wanakuja kucheza na sisi wakiwa wana pressure wao. Sisi hata tuamue tusije wapate pointi 3. Haina shida, no problem wanasema. Lakini wakitia magugu na uwanja huu wanasema uwanja ambao hatoki mtu. Wakija hapa hiyo tarehe 30 kama wataingia huo muda unaopangwa mpaka sasa hivi saa 11 mpaka sasa hivi saa 11 tunaongea ndio mechi inachezwa tarehe 31 saa 11 jioni, si ndio? Kama watakuja muda huo
Kutatokea nini?
nakwambia huyo Mayele, si umemuona Mayele mzee alikwambia bado Namungo, bado Simba, bado nani? Kwa shughuli imeisha.
Alisema bado Simba na Inonga. Maana hapo kuna Simba na Inonga.
Shughuli imeisha.
Kwanza wewe unazungumzia kuna Simba afu kuna Inonga.
Nakwambia hivi, amesema Simba na Inonga. Inonga sio mtu wa hivi wa kuchalaza.
Anachapa. Ya kwanza alichapa.
Ya pili sasa Mayele kasema hivi, mimi nilijua ni fair play kwamba ndugu yangu mwana kijiji mwenzangu, kumbe yeye ana jambo lake lingine tofauti.
Ya kwanza alichapa kwanza. Ya kwanza alichapa.
Basi naanza na Namungo, simeona? Simeona? Tobo, tobo.
Katetema.
Alafu baba Mayele hamna kumzuia. Tuongee ule kweli.
Ndio.
Hakuna kumzuia. Kwa hiyo kina Inonga. Inonga kama Inonga ndo Inonga wake ndo beki yake. Na waomba jamani, jitahidini tafuteni beki nyingine. Huyu Mayele hafai. Mayele amejiapiza. Namungo Simba amesema lazima, lazima.
Yanga na kitu gani special mpaka sasa hivi hajafungwa kwa namna ambavyo michezo yake umeitizama?
Mimi niseme tu ubora wa kikosi cha Yanga Afrika, kikosi kiko bora sana. Yaani hii timu ya Yanga Afrika sasa hivi ambayo kila upande, kila sehemu imejizatiti kwa asilimia 100 sana, kwa sababu ukiangalia kila nafasi na nafasi ya wachezaji watatu wanne. Kwa hiyo kila anayepata nafasi anapambana, anapigania. Kwa hiyo hicho ndo special sana kwa sasa hivi. Yeah, yani
Cha mwisho cha kumalizia cha kuambia watani zenu kesho wanacheza kule mchezo wao wa kimataifa, wanasema
mimi niseme tu ndugu zangu, sisi kila heri tunaombea. Mtaporudi tutaonesha msimamo unasemaje wa ligi kuu. Kama mtachukua ubingwa wa mashindano shirikisho, maana useme kila bingwa brother, shirikisho.
shirikisho, kombe la shirikisho barani Afrika.
Yaani kombe la shirikisho watu walioshindwa. Yaani toka kila bingwa mlioshindwa.
Kwa hiyo nataka useme ni la failure.
F. Ila F hii F wasioitaka, unajua F wanaoitaka sasa hivi duniani kote ni F ya mafuta ile F full. Ndio wanaitaka sasa hivi. Lakini F ya Simba sio haitakiwi. Kwa hiyo niwaambie jamani, Simba Sports Club, mimi nawaombea ushindi, mpate ushindi, lakini mwisho wa siku tunakuja kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tutaonesha msimamo unasemaje mpaka sasa hivi.
Shukrani.
Asante sana.
Makame, mbona umechoka bosi? Poa. Mbona unauma kama mama? Ile kwa Yanga ipi? Kwa Yanga ipi?
Kwa Yanga ipi uliza? Tunakufunga mdomo.
Ulikuwa mnamwambia nani sasa?
Namungo sijui jana alikuwa anajitia Yanga timu ndogo sijui nini nini. Tumemfunga mdomo, anatoka cheka cheka tu.
Ndio, leo tunaona mchezo ulikuwa mkali sana na Namungo mlikuwa mjawahi kuwafunga, lakini katika mchezo wa leo mmeweza kuwafunga na mchezo ulikuwa mgumu sana.
Kwa Yanga hii ya sasa hivi kikosi kizuri. Uwezo yani kwanza ukiangalia kikosi cha leo yani hauoni tofauti au hauoni itilafu yoyote kwamba mtu fulani kakosekana basi itakuwaje. Tuchukulie kama Dickson Job. Dickson Job tumezoea siku zote anaanza, lakini leo hajaanza. Lakini mechi imechezwa vizuri kiasi kana kwamba mpaka sababu inakuja kufanyika. Sisi sababu tumeweza kufanya kipindi cha pili. Lakini kwa kipindi cha pili ni kutokana labda tumemwona kama Morocco kipindi cha pili kidogo alikuwa yuko chini, tunaona kabisa amechoka gari.
Ndio.
Umeona?
Lakini ukija kwa upande wa Namungo, Namungo kwa kweli hamna kitu.
Kwa nini unasema hamna kitu?
Namungo mavi.
Hamna kitu. Yaani Namungo wao walijiaminisha kwamba jamani magari mtagongwa.
Namungo mavi, sio kwa hamna kitu mavi.
Namungo alichojiaminisha ni kwamba leo wanakuja kuifunga Yanga au wanakuja kutoa sare.
Ndio.
Lakini iko kitu hapana.
Tunaona Fiston Mayele aliwaahidi, aliwapromise kwamba atafunga, anatamani kufunga mchezo huu lakini atafunga na Simba.
Julio kaadanga ya alisema kwa
Ametimiza ahadi yake. Unadhani kuelekea na mchezo wa Simba kwa namna alivyo
leo chungu cha 21 tumepiga 2-1. Sasa hiyo siku nadhani kitakuwa chungu cha 30, tunapiga 3-0. Yaani 3-0, wategemee hilo. Tutatetema. Walisema oh, Yanga hawezi kutetema kwa Namungo, tumewapiga shoti. Wakatetema wenyewe.
Una nini sasa cha kuambia watani zenu? Kesho wanacheza pia kule.
Ah, bwana huko waliko. Mimi kiukweli siwezi nikamwombea mazuri mtani wangu, hata kama ndio yuko huko kimataifa, tuseme tuliombee taifa sijui jamii, mimi siwezi. Siombei mtu na atapigwa. Wa South Africa unajua anachokifanya ile siku hapa alipata penalty ya kipumba. Oh, sorry. Walipata penalty ya kijinga tu, hamna kitu pale.
Sikulikuwa na VAR.
Wewe. Vera hiyo kwio. Hakuna kitu.
Sasa nyinyi mlijuaje kama ilizimwa?
Ya mchongo ile. Ile penalty ya mchongo, oya, walikuwa naumiza wenzao kichizi, yani wanacheza foul alafu nani huyu refa akawatafutia ile penalty. Lakini kiukweli ingekuwa sio ile penalty walikuwa wanatoka 0-0, aidha wanafungwa kwa sababu game
Sako Bernard Morrison wewe uogope wewe.
ndo nani?
Sasa hao sisi tujue tu tunazikia huko huko wamesafirisha.
Wadudu gani? Hamna kitu.
Bana, mambo vipi?
Poa vipi kaka bwana?
Wewe ni mshabiki wa Yanga au wa Orlando?
Mimi shabiki wa Yanga.
Naona umekula na jezi ya Orlando hapo.
Jezi ya Orlando hawa si wanacheza na wapinzani wetu. Kwa hiyo lazima timu inacheza na wapinzani wako lazima uvae jezi yake kwa furaha yake, yani umpe moyo amfunge mpinzani wako.
Ndio.
Ndio maana vaa jezi ya Orlando kwa furaha yangu nimechagua nipende Orlando, ndio maana vaa jezi ya Orlando.
Ndio, mchezo umeutazamaje wa Namungo? Maana mmeweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1.
Yote kwa yote inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumemaliza mechi salama na tumepata pointi 3. Na tumevunja mwiko ule wa Namungo kusema tuwafungi mwaka huu, tumevunja mwiko na Vongo tumewafunga. Yote kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumechukua pointi 3 kwa Namungo, na sio kwa Namungo tu, kwa Yanga ile, kwa mtu wote ambaye atakuja kwa safari hii lazima tuchukue pointi 3, awe nani awe nani. Lazima tuchukue pointi 3, sio Namungo peke yake.
Mna jambo lenu.
Tuna jambo letu mwaka huu na lazima litimie. Nimetoka kusema pale juzi, mwaka huu vikombe vyote vilivyobaki vile tuna mpango wa kuvibeba. Kwa hiyo mwaka huu sina jambo letu, yoyote atakuja mbele yetu, hata yule aliyekuwa South Africa sina msubiria hapa, tena msubiri kwa hamu, tena sina mtaka. Na kukumuonesha sisi tunaenda kumpokea kesho kutwa, akitoka kufungwa kule Jumatatu anarudi Jumanne na kumpokea pale, tunamsubiri hapa kwa Mkapa.
Ndio.
Huyu anajiita kimataifa.
Tunaona mabeki walikuwa wamepambana sana, wamejikaza, lakini Fiston Mayele ameweza kutumbukiza goli kama walikuwa wamemkamia hivi.
Ah, huyo mtu bwana achana naye. Yaani afu nikupe siri yule mtu. Yule mtu kama kutana naye usiongee, usimuongelee. Unapomwongelea Mayele unakuwa kama unampa morali fulani. Yale mtu anakutana nao, hata ndugu zetu sinaombea kesho kutwa. Yaani yule Mayele alifika kama wamemsahau, usimuongelee. Ukimwongelea Mayele tu kosa, ndio anakuweka. Yaani Mayele usimuongelee, usimalize maneno kuhusu Mayele.
Lakini wanataja wao kwamba hawana shida yoyote kwa sababu Inonga yupo ambaye alimficha katika game ya kwanza.
Kwani kwenye ngao ya hisani tulimfunga sisi Inonga hajakuwepo?
Inonga kucheza mchezo.
Kwenye ngao ya hisani, basi kesho kutwa sisi tunamfunga na Inonga yuko hapo hapo. Na asipoangalia kesho kutwa Mayele anakufai, anamgonga hizi mbili Mayele kama Mayele mguuni mwake anamgonga mbili. Yaani Mayele yule mtu achana na ile jini, sio binadamu. Yaani yule sio mtu wa kawaida yani. Dunia hii sijaona mtu kama Mayele.